Milipuko mikubwa imetikisa mji wa Bujumbura, mji mkuu wa kibiashara wa Burundi, siku ya Jumanne jioni kufuatia ajali ya moto uliosababishwa na hitilafu ya umeme katika ghala la silaha la jeshi lililopo eneo la Musaga. Tukio hilo limesababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo ya kusini mwa mji huo, huku familia nyingi zikilazimika kukimbia makazi yao baada ya vipande vya milipuko na makombora kutua katika maeneo ya makazi ya watu. Milipuko hiyo iliendelea kwa saa kadhaa ikisikika katika vitongoji mbalimbali na kuibua hofu ya shambulio la kijeshi. Msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Taifa la Burundi, FDNB, Brigedia Jenerali Gaspard Baratuza, amethibitisha kuwa chanzo cha milipuko hiyo ni ajali mbaya ya umeme katika ghala la silaha la jeshi lililopo Musaga. Jenerali Baratuza amewahimiza wananchi kuwa watulivu na kuepuka maeneo yaliyoathiriwa wakati mamlaka husika zikiendelea kudhibiti hali hiyo. Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama wa Umma pia imetoa wito kwa wakazi wa Bujumbura kubaki watulivu, huku ikisisitiza kuwa hali hiyo inafuatiliwa kwa ukaribu. Licha ya wito wa utulivu, hali ya machafuko ilitawala katikati ya mji na maeneo ya jirani. Mashuhuda wameeleza kuona vitu vikianguka kutoka angani na kulipuka karibu na nyumba zao, jambo lililosababisha watu kukimbia kwa miguu, huku magari ya polisi yakionekana kuzunguka kwa kasi. "Tuliona kitu kikianguka na kulipuka si mbali na nyumba yetu. Watu walikimbia mara moja," alisema mkazi mmoja wa Musaga. Baba mmoja kutoka eneo la Kanyosha alieleza kuwa alikuta watoto wake na mfanyakazi wa ndani wamekimbilia mji wa Ruziba, umbali mrefu kusini mwa mji huo, kwa hofu ya usalama wao. Balozi mbalimbali mjini Bujumbura zimewashauri wafanyakazi wao kuepuka safari zisizo za lazima na kubaki waangalifu kutokana na hali hiyo ya kutatanisha. Hadi wakati wa maandalizi ya taarifa hii, hakuna idadi rasmi ya vifo au majeruhi iliyotolewa na serikali, ingawa ripoti za awali zinaonyesha uharibifu wa mali katika maeneo ya makazi yaliyopigwa na vipande vya milipuko. Baadhi ya taarifa katika mitandao ya kijamii zimeashiria uwezekano wa kuwepo kwa majeruhi miongoni mwa wanajeshi, lakini taarifa hizo bado hazijathibitishwa. Tukio hili limeibua kumbukumbu za matukio ya nyuma ya milipuko katika maghala ya silaha barani Afrika, likisisitiza umuhimu wa usalama katika uhifadhi wa zana za kijeshi karibu na maeneo ya makazi ya watu. Abdul Nasir Mwita, Rubaa za Kimataifa.